Katika makocha ambao kwa sasa wanapasua kichwa zaidi katika ligi yetu kiufundi, kimbinu na kimkakati ni kocha wa Simba. Kocha Zoran Maki ndiye kocha anayehangaika sana. Kwanza, yeye ni mgeni. Pili, ana wachezaji wapya wote kwenye macho yake. Tatu, wengi hakuwasajili yeye. Nne, kila akijaribu kuleta mbinu moja haikai, akileta ya pili ndiyo mbovu zaidi. Tano, yupo kwenye klabu ambayo presha ni kubwa kiasi cha kuleta shinikizo katika maamuzi yake. Hadi naandika uchambuzi huu kiufundi, Simba ina mapungufu katika maeneo matano. Maeneo hayo nimeyagawanya katika sehemu kuu mbili. Kwanza ni kikosi na pili ni mbinu zinazofaa kulingana na kikosi kilichopo. Mapungufu hayo ndio udhaifu mkubwa wa Simba kwa sasa. Kiufupi kabisa, Simba ile iliyo kichwani kwa kocha Zoran inakosa vitu hivyo vitano. Na siku ikitokea Zoran akafanikiwa kutatua madhaifu hayo, basi ile Simba niliyoitabiria kubeba ndoo ya Afrika utaiona, na hicho kikombe kitakuja kweli.
Je, ni mapungufu gani hayo?
Baki nami hadi mwisho, twende tukaikague Simba kiufundi. Mwisho kabisa wa uchambuzi huu utaniambia kama na wewe umeyaona mapungufu hayo. Lakini pia usisahau, baada ya kujua mapungufu hayo, ni lazima kama SoccerData tuje na namna nzuri ya kutatua changamoto hizo kwa faida ya klabu na taifa kwa ujumla. Kama huja subscribe, jihesabie tu kuwa unapitwa na mambo mengi. Kuna faida kibao za kusubscribe kwenye chaneli hii. Kwanza, utakuwa sehemu ya familia hii. Pili, hapa tunajadili mambo kiufundi, hivyo na wewe utakuwa ni fundi kama alivyo Edina Mgulila, Hassan J. Ala, Big Dream TZ, Anton Tarimo na wengine kibao ambao wamekwisha subscribe. Mwisho kabisa utakuwa umeunga mkono SoccerData na kuipa nguvu ya kukuletea uchambuzi wa kiufundi kila siku. Kama unapenda uchambuzi wetu, basi tuunge mkono leo kwa kusubscribe, na bila kupoteza muda, acha tuanze.
1. Safu ya ulinzi.
Katika eneo ambalo Simba wana udhaifu mkubwa ni safu ya ulinzi. Hadi sasa Zoran yupo njia panda juu ya nani wa kumwanzisha na nani katika eneo la beki wa kati. Tangu atue Simba kwa mara ya kwanza alijaribu pacha ya Inonga na Watala, ambapo mechi zote muhimu alicheza nao. Katika mechi za kirafiki kule nchini Sudan akamwingiza Nasoro Kapama kucheza pacha na Inonga, na pacha hii imeonekana kufanikiwa zaidi katika mechi hizo mbili. Hapa kiufundi kuna changamoto kuu nne. Kwanza ni uzito. Beki kama Watara ni mzito sana, na udhaifu huu aliuonyesha zaidi katika mechi dhidi ya Asante Kotoko, lakini pia hata katika zile mechi mbili za ligi dhidi ya Geita na Kagera Sugar udhaifu huu ulikuwepo, japo haukuleta athari kubwa za kuonekana. Changamoto ya pili ni mabeki hao kujiamini kupitiliza na kucheza na jukwaa. Beki kama Inonga ana sifa zote za kuwa beki mzuri, lakini shida yake kubwa ni pale anapoona kamera na kelele za mashabiki. Kamera na mashabiki humfanya kukawia kufanya uokozi rahisi hadi kusubiri apige tackles ili kuzisikia kelele hizo, kitu ambacho laiti kama Mayele angekuwa makini kwenye gemu ya Ngao ya Jamii angefunga hata goli 4 na zote zikitokea kwa Inonga. Tatu ni upungufu wa mabeki wa kati upande wa kushoto. Wale wanaoanza hapa mara kwa mara kama Watala na Inonga wote ni mabeki wa kati upande wa kulia. Watala toka huko alikotoka alikuwa akichezea kulia na sio kushoto kama ambavyo anachezeshwa sasa. Na ndiyo maana kwa siku za hivi karibuni Kapama ana nafasi kubwa ya kuteka namba kwa sababu ya uthubutu wake wa kuperform vizuri kwa upande wa kushoto. Nne ni kocha Zoran kuwa king'ang'anizi na kujuana kwingi. Zoran ni aina ya kocha ambaye akikupenda amekupenda tu. Tazama vizuri, beki kama Onyango, yaani kaenda pre-season nzima na timu akifanya mazoezi na hata kucheza mechi zote za kirafiki, lakini hana namba kumzidi Watala ambaye aligusa kambi kwa siku kadhaa kisha akaenda zake kuoa. Aliporudi namba yake akaikuta ipo pale pale inamsubiri. Okay, sawa, huenda anafanya vizuri mazoezini, lakini jiulize,
hivi kama Kapama asingepewa nafasi ya kucheza zile mechi za kirafiki tungemuonea wapi na huo ubora wake?
Ni kocha ambaye haamini mchezaji kirahisi. Ilitakiwa hawa akina Kenneth Juma, Erasto Nyoni na kina Onyango, bila kumsahau Kapama, wote wahukumiwe kwa kigezo sawa.
Na kupewa nafasi. Kiufupi, beki ya Simba kwa sasa, moja haikai, mbili haitulii. Muunganiko wa Ouattara na Inonga taratibu unaanza kupoteza ladha. Simba inaanza kutengeneza makosa mengi katika eneo hilo.
Kocha kichwa kinamuuma. 2. Kanoute kucheza kama holding midfielder.
Simba iliyopo kichwani mwa Zoran ni Simba yenye kasi katikati na pembeni mwa uwanja. Siku zote Zoran hupigania hicho, na ndio maana wachezaji wote wenye asili ya uzito kwake hawana nafasi. Na hii ndio sababu ya kuibuka ule mgogoro wa kiufundi dhidi ya Victor Akpan. Na sio huyo tu, hata Mkude naye siku zake zinahesabika. Katika kutafuta ni kiungo gani mwenye kasi anayeweza kucheza kama holding midfielder, Zoran akamkosa, akampata Kanoute ambaye kiufundi sio holding, ni box to box. Zoran akalazimisha kuanza naye kama holding. Baada ya kumchukua Kanoute, akatazama tena ni nani wa kucheza box to box mwenye sifa kama za Kanoute.
Huyu akamkosa.
Alipomkosa Zoran akaamua kuanza na kiungo mmoja wa ulinzi, na hapo ndipo changamoto ya kiufundi hutokea. Chama, Okla na Sakho ambao walicheza juu ya Kanoute walilazimika kushuka chini kuchukua mipira kwa Kanoute na kusaidia kupokea mipira kutoka kwa mabeki wa kati na kuipandisha juu, majukumu ambayo yalitakiwa kufanywa na box to box midfielder. Hii maana yake jukumu la kwanza la Chama na wenzake ni kushuka chini kwa Kanoute kabla ya kupanda kushambulia. Hii kitaalamu hupunguza uzito wa mashambulizi na kupunguza kasi ya mchezo. Kiufupi kabisa, Simba huchukua muda mwingi kutengeneza shambulizi kutokea chini. Lakini pia Zoran hutumia mbinu hatarishi kama midfielder rotation katika dimba la chini, mbinu ambayo huwakaribisha maadui katika nusu ya Simba. Na siku Simba ikikutana na timu inayopress kwa nguvu, tarajia kusikia tharatha mara hamsa. Hili ndilo eneo pekee ambalo mbinu za wapinzani hasa za kupata magoli huanzia, na hadi sasa Zoran hajapata jibu. Je, anatakiwa kuanza na double pivot ama holding midfielder pekee? Lakini pia akiwaza double pivot, anawaza atampata wapi Kanoute mwingine atakayetumika kama box to box, huku huyu aliyekuwepo atumike kama holding.
Kichwa kinauma. 3. Mshambuliaji dhidi ya mbinu.
Hapa kuna vitu viwili vinapingana kiufundi. Zoran hutumia mashambulizi ya pembeni mwa uwanja na kutengeneza nafasi nyingi za wazi za kufunga, lakini pale juu hakuna mshambuliaji wa kumalizia mashambulizi. Katika mechi mbili za ligi, Simba imepiga cross na vipas 19 na kati ya hizo ni moja pekee ndio imezaa goli. Zingine zote zilipita huku zikimkuta Phil akiwa pembeni mwa uwanja na sio eneo sahihi la yeye kufunga.
Hii ni nini?
Timu inayotumia cross na vipas mara zote hutakiwa kuanza na standing striker, mshambuliaji anayebaki eneo moja la juu katikati, hasa katikati ya mabeki wa kati wa upinzani. Lakini Zoran yeye huanza na Moses Phiri ambaye kiasili sio mshambuliaji wa kati, ni kiungo wa ushambuliaji na wing forward, hasa kwa upande wa kushoto. Hapa Zoran anapika chakula halafu hajaandaa mlaji.
Lazima kimchachie tu.
Waliopo nadhani hawaaminiki. Kwa mbinu anazotumia, mshambuliaji wake sahihi ni John Bocco na sio Dejan wala Moses Phiri.
4. Wachezaji na maeneo ya kiuchezaji.
Simba ina tatizo hili kwa sasa. Mchezaji kama Ouattara, eneo lake la kiasili ni beki wa kati kulia, lakini kwa sasa anachezeshwa kushoto. Hii humfanya kukosa utulivu, lakini pia uokozi wa mipira ya mguu wa kushoto hulazimika kuileta kwanza kulia, kitu ambacho huhatarisha usalama na hata kuonekana mzito. Sadio Kanoute kiasili ni box to box, yani ni mzuri wa kufanya mikimbio ya wima, lakini kwa sasa analazimishwa kufanya mikimbio ya ulalo kwenye majukumu ya holding midfielder. Augustine Okla kiasili sio kiungo wa kati kama anavyofanywa, bali ni winga matata wa upande wa kushoto. Moses Phiri kiasili sio standing striker, huyu ilitakiwa achezeshwe kama anavyochezeshwa Pape Sakho, lakini kwa bahati mbaya anatakiwa kucheza kama Bocco. Hili tatizo huenda lisiwe la kudumu kama kocha anajaribu kila mchezaji, lakini kama wataendelea kutumika hivi, hakika Simba ndio itakuwa timu ya kwanza kuwa na wachezaji wasio na furaha zaidi katika ligi yetu.
5. Kikosi kukosa balance kitabia.
Simba kama timu, kwa kumwangalia mchezaji mmoja mmoja, utaona Simba haijabalance katika eneo la kiungo. Wachezaji wengi wana sifa moja, kitu ambacho huirahisishia timu pinzani kuwazuia. Simba ina Sakho, ina Okla, ina Phil, pia ina Banda. Hawa wote ni wa kikosi cha kwanza na wote wana tabia moja, wakokotaji sana wa mipira. Timu yenye wachezaji kama hawa ina madhara mawili kiufundi. Kwanza, mashambulizi yao huwa ni polepole sana kwa sababu kasi ya mchezaji Akiwa na mpira huwa ni ndogo ukilinganisha na kasi ya mchezaji bila mpira.
Lakini pili, ni rahisi sana kuzuilika.
Mchezaji anayekokota mpira unaweza kumzuia kwa kuzuia mwili wake na hata kumzibia njia inakuwa ni rahisi. Lakini ni ngumu sana kuzuia pasi zinazopigwa kwenye njia au kuzuia mchezaji anayekimbia bila mpira. Kwa mantiki hiyo, Simba sio hatari sana kuanzia katikati ya uwanja kwenda ukanda wa mwisho wa uwanja. Lakini pia kukokota sana mpira kunahatarisha afya ya mchezaji. Aina hii ya wachezaji ni Eden Hazard, kitu ambacho huongeza idadi ya majeruhi na hata kuathiri performance ya timu kwa ujumla.
Mwisho kabisa, acha nikupe bonus. 6. Upana wa kikosi.
Simba hata haina kikosi kipana. Kikosi kipana namaanisha akitoka Shabalala anaingia naye ni Shabalala kiviwango. Hivi unajua akiumia Kapombe sasa hivi namba yake itachukuliwa na Isla, lakini pia akiumia Shabalala bado namba yake itachukuliwa na Isla. Simba hii leo akiumia Chama sijui itakuweje, maana ndio injini ya timu. Siku akija kuumia Kanoti, yaani sijui Zorani ataamua kuingia mwenyewe. Kidogo kwenye eneo la goalkeeping kuna uafadhali. Kwa leo acha niishie hapa, tuchati kidogo hapo chini. Je, na wewe umeyaona madhaifu haya? Na kuomba subscribe pia. Hadi wakati mwingine, kwa heri.